Waswahili wanasema njia pekee ya kumsaidia maskini ni kukataa kuwa miongoni mwao, na hivi ndivyo tunavyofanyaga kupitia Kijiwe Utata. Na mimi mwana wa faida naitwa Grams Junior kupitia your favorite TV, nazungumzia Cap TV Online. Usisahau kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, usisahau kulike na kucomment pia. Leo kwenye Kijiwe Utata tutaweza kuzungumzia masuala mengi mengi mno kuhusiana na burudani, muziki wa kibongo naendaje. So kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua vitu vingi ambavyo unaweza kuvitaka kupitia Cap TV Online. Stay na sisi hapo mwanzo mpaka mwisho. Hala. Bwana, welcome back again mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Utata. Kama nilivyokuambia nitakuwa na mshikaji wangu na tutaweza kumake story tofauti. Angaliaje soko lao la mziki wa Kitanzania, sio kwa maana kwamba kuna Bongo Flava, kuna hip hop, lakini huyu jamaa ambaye niko naye hapa ataweza kujitambulisha anaitwa nani na anafanya mziki wa aina gani. Yeah, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa. Bana, kwa majina mimi naitwa Jagge Wastani, Jagge Wastni, Wastani Worldwide.
Bwana, unajishughulisha na mziki gani mzee?
Mi nafanya mziki aina ya hip hop, mi ni MC, pia ni rapper, ni mwandishi wa nyimbo, pia nafanya beat making kwa kiasi fulani, japo sijawa professional kiasi hicho.
Mpaka sasa hivi mzee, una kazi kama ngapi ambazo ushaweza kuziwasilisha ni mikononi mwa raia?
Mikononi mwa raia haraka haraka kuna kazi kama nne, ila niliziachia kwa vipindi tofauti tofauti kama single. Sijaachia kama album bado, bado naziandaa kwa sababu kuna procedures lazima zifuate. Ila hivi karibuni hivi soon enough itawajia short track kit kutoka kwangu, wajiandae zaidi kuipokea.
Ukiliangalia soko la hip hop Tanzania, wewe unalionaje? Kwa maana kwamba wasanii wengi wa hip hop unaona kwamba soko ni gumu, na wewe ndo bado kwamba underground, bado hujaweza kabisa ni kusogea katika mziki wako. Unalionaje soko la hip hop Tanzania?
Soko la hip hop lipo zigzag, naweza kusema zigzag kwa maana kwamba kuna wapo wanaosema inawalipa, kuna wengine haiwalipi. Kwa maana ndio maana kuna wengine wanasema hip hop haiuzi, hip hop hailipi, japokuwa sio kweli kwamba hailipi, inategemea unaifanya vipi, kwa sababu kuna wengine wanafanya wanapata, yeah. Kuna wengine wanajua wanafanya fona wanapata kitu. Kuna watu wanashiriki, wapo mbalimbali mifano, kwa sababu hata kama mtu anafuatilia ataona wapo wanaojivunia wamepata kitu kutokana na fani hiyo, kama miziki mingine, wapo waliofanikiwa, wapo waliobuma. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia katika kazi zako ambazo umezipush kitaani na watu wanaweza kuzisikiliza, kuna kazi yoyote ambayo ushapata maoni hata kukwambia mwanangu hii kazi ya kibabe ifanye kuiboost tu watu waweze kuipata?
Ya, zipo kadhaa kwa nilizoachia recent, kwa sababu kuna track kama mbili hadi tatu niliachia hapa mwishoni mwa mwaka jana, niliachia audio moja na around mwezi wa 4 wa 5 niliachia audio moja. Kama hii ya recent ya mwisho kuachia, kwa watu wengi waliitaka ipushiwe kwa da bwana kanidai video nini, ila kuna mipango, najua kuna mipango, naongea na watu wangu, najaribu kuangalia namna gani tutaweza kuja kufanya, kwa sababu hatutaki kufanya, tunataka tufanye kitu kiwe kina ubora. Tunataka tuje kwa watu na kitu kizito kilichoshiba. Hatutaki kutoka tu ili mradi tuonekane tu tumefanya. Inabidi ufanye kitu chenye uzito. Kwa hiyo kitakuja. Kuna ngoma inaitwa Nipo, ipo YouTube, mtu anaweza akafika akaikuta kule, anaweza akaingia Reverb Nation akaikuta kule, ataweza akadownload, anaweza akastream, anaweza akaingia Boomplay akanikuta kote, Wastani Worldwide, au anaweza akasearch Jagge Wastani, Jagge Wastani, Wastni.
Wala mpaka sasa hivi tukiangalia katika wasanii wa hip hop wa Tanzania, msanii gani ambaye anakuinspire, yani kwamba unaweza kusema da, huyu jamaa nafikiria siku moja niweze kufanya naye collaboration?
Wapo wengi. Wapo wengi sana kwa sababu najua hip hop ni complex system, unajua muziki ni complex, kuna vitu vingi, kuna watu wengi. Nasikiliza watu wengi, napenda watu wengi wanachokifanya, ila kwa sababu umenipa nafasi ya kutaja mtu mmoja, itabidi nitoe privilege hii kwa mtu alioni inspire sana kuingia kwenye hii game. Itabidi nimchague mtu kama Professor J. Kwa maana Professor katika wasanii, ukiongelea wasanii wa hip hop Bongo ambao wameweza kusurvive afu ni wakongwe, simaanishi kwamba ni mkongwe kuliko wote, ila ni kati ya wakongwe walioweza kusurvive kwenye game, katika game yao akawa katika ubora fulani katika vipindi fulani husika. Naona saizi ana bang kama kawaida, mheshimiwa ana suti lakini anashika mic kama kawaida.
Kwa ni mtu ambaye nilianza kumsikiliza nikiwa nasikiliza Chemsha Bongo kipindi kile, hata shule sijaanza darasa la kwanza. Lakini na nikawa inspired, naona huyu mtu like, hebu ngoja nifuatilie hivi vitu, nasikia kina Sugu kipindi kile, watu kama Kwanza Unit nane. Unakuwa inspired kidogo kidogo, unaanza kuwasikiliza mara mpaka unaandika mashairi nani. Ila mmoja wapo aloni inspire sana ni Professor, kwa sababu ameweza kudumu akawa consistent katika kiwango chake.
Mpaka sasa hivi katika kazi zako ambazo unafanya na bado unaendelea kufanya, tutarajie collab yoyote kutoka kwa msanii yoyote ambaye wewe utaweza kumchagua uweze kufanya naye collab mkubwa?
Wapo, sio mmoja au wawili. Sijui kama nyinyi wa msanii mkubwa umemaanisha vipi, ila wapo wasanii kadhaa wenye majina makubwa. Nafikiri umemaanisha hivyo. Wapo. Ila hatuwezi kusema public kwamba tunafanya, kwa sababu vitu vinaenda na mipango, lazima uwe na process kwamba project hii itaanza, itafuata hii, itafuata hii, itafuata hii. Kwa hiyo itakapofikia wakati husika wataona. Watanzania wajiandae kumpokea Wastani worldwide. Anakuja kivingine kabisa. Wajiandae kumpokea.
Bwana, katika ngoma zako za kitani ambazo zina bang, mimi najua lazima kuna moja ambayo ile lazima kidogo kwenye moyo wako lazima uikubali, sio?
Yeah.
Tupe basi hata mistari miwili mitatu mradi tuweze kupata vibe kidogo.
Yeah. Nasema labda nikupe labda baadhi ya vionjo vya kwenye hii nipo. Maana hii ni kama central fulani nimejizungumzia, lakini nilitaka kuja hivyo kwa sababu watu ilibidi wajue kwamba kuna Wastani anakuja upya kwenye game.
So unajiweka nyuma nyuma.
Hiyo yeah, for sure huwezi kukaa ukijiweka nyuma kama mkia wa mbuzi, haifai. Haufai kwa muuza supu wala kwenye kuambia ngozi, hauna matumizi. So hiyo inaenda kama anasema, yeah, usijifanye hamjui 107 juu ya mic and just do it kama mfuasi wa Nike, nazidi hustle tu day to the night ili ni baki juu kama anaishi kwenye flight, right? Life is like a roller coaster, mzunguko no doubt kama roundabout ya posta, nazisaka hatupati, hakuna cha kuokota, tukilala tunaziota, zimejikunja zimenyoka, tukiamka hola.
Bwana, mpenzi mtazamaji wa Kijiwe Utata, na hivi ndivyo tunavyofanyaga, au sio? Sasa tunaingia katika question and answer. Hii ni nafasi ambayo inakuwaga ni ngumu kishenzi kwa washikaji zangu ambao wanakujaga kupiga interview na mimi. Kaa na mimi hapo tukienda kwenye question and answer. Stay hapo hapo. Waswahili wanasema mambo yasiyo mengi, and this is how we do kupitia question and answers. Leo Jagge Wastani na mbamba na swali gani? Bwana, chips unazijua?
Yeah, nazifahamu sana. Hamna Mtanzania asozijua chips. Vibanda kibao yani.
Hivi tukiingia kwenye lugha sasa, hivi Kiswahili cha chips ni nini?
Kiswahili fasaha kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili ni kwamba chips vinaitwa vibanzi ama mabanzi.
Bwana Jagge Wastani ameweza kunikamilishia question and answers. Salu za kutosha kwa yamba usha subscribe, usha like na usha comment pia kupitia YouTube channel yetu. Bwana Wastani, tunaweza kukupataje kupitia social media?
Social medias mtu anaweza akanipata kwa kupitia wastani_worldwide. Jina hilo litapatikana kupitia Twitter, Instagram, YouTube, Reverb Nation utanipata kupitia jina hilo wastani_worldwide. Boomplay utanipata kwa jina la Jagge Wastani, JAGGE Wastani. Pia unaweza hata ukagoogle Jagge Wastani, JAGGE Wastani, kutakuja linki za akaunti zangu za social media zote.
Bwana, hivyo basi tunaweza ku sign out kupitia Cap TV Online. Hiki ni Kijiwe Utata ambacho kila siku tunakuwa pamoja. Mimi naitwa Rams Junior, mwana wa faida, ambaye nakupaga more info zaidi kupitia Cap TV Online. Usisahau kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kulike na kucomment pia kupitia YouTube channel yetu. Ciao.